Tuwe watulivu kidogo. Nilikuwa naangalia muda hapa kabla sijaanza kuzungumza hotuba yangu. Nimegundua sasa hivi ni saa 9 kasoro kama dakika 10 hivi. Hatujachelewa sana. Tupo zile dakika za jioni kabisa. Sasa basi, kila mwana Yanga aliyekuwa hapa, kila mwana Yanga aliyekuwa hapa kwa imani yake tutumie dakika moja. Sitasema muombe nini, mnakijua. Tutumie dakika moja kuomba, alafu tuendelee na mkutano. Tunachokiomba kila mtu anakijua, si mnakijua? Dakika moja ya ukimya, Mwenyezi Mungu atusikie dua yetu. Tuombe wana Yanga. Asante. Sasa sijui wenzangu mmeomba nini, lakini sijui kama mimi ndo nina roho mbaya zaidi hapa kuliko nyie, kwa sababu dua yangu mimi nimeomba nje ndani,
Kote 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 kote.
Mwenyezi Mungu akaisikie dua, tuseme amina.
Amen.
Tuendelee na ya kwetu sasa. Ni ngumu kuanza kumtumikia Mungu kabla hujamlaani shetani, ni ngumu sana. Sijasikia waandishi na wachambuzi wakiandika hili, lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, Yanga ndiyo timu pekee Tanzania iliyokata tiketi ya kucheza Champions League msimu ujao. Yaani kimahesabu tu ukiangalia pale, tayari tiketi yetu ya Champions League msimu ujao tunayo mkononi. Nafahamu kila mwana Yanga ameumizwa mno na timu yetu kushindwa kusonga mbele kwenye Champions League msimu huu. Na hapo ndiko malengo na dhamira wana Yanga ilipo. Kwenye CAF Champions, sisi Yanga hatuwezi kujiliza kwa kombe la shirikisho. Hii yote ni mashuhuda. Huku shirikisho tushafanya mabalaa ya kutosha. Tushafanya hapa, tushafanya kwenye nchi za watu. Huwezi kuona mwana Yanga analia kwa kombe la shirikisho.
Yanga ni jitu kubwa.
Kombe ambalo kikanuni msimu huu hakuna bingwa wa taifa lolote ameshiriki. Yaani watu waliofeli wote walichukuliwa wakawekwa kwenye kapu moja wapambane. Yaani ndugu zangu, mkurugenzi amegusia hapa kuhusu mambo mazuri ya mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu. Na uzuri wa mfumo huu unatupa sisi wanayanga umiliki wa klabu yetu. Sisi ndo timu pekee sasa hivi tuna kiburi cha kusimama popote pale na kusema hii mnaiona inafunga watu, hii ni timu yetu, kwa sababu kuna jasho letu liko hapo, tunachangia kuiendesha hii timu yetu. Leo hii Aziz Ki ametoka Burkina Faso, amekuja Dar es Salaam Tanzania, amekaa miaka miwili, akaongeza miaka mingine, raha zikamnogea, akaoa na hapa hapa. Yote hayo yanatokea kwa sababu sisi wanayanga tumeamua tuiendeshe kikubwa klabu yetu. Sasa basi tusimwangushe mkurugenzi wetu, tusimwangushe kwa kuangusha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu.
Naamini aliyoyazungumza hapa mengi viongozi mmeyasikia, wanachama wameyasikia. Sasa tunakwenda kwenye utekelezaji, si ndio bwana? Pigieni makofi wana Manyara. Sasa toka jana, maana nimefika jana. Toka jana namuuliza ili swali mkurugenzi hapa wanachama, na nikaja hapa nikakuta jina la tawi linaitwa Yanga Manyara Raha. Hizi raha ziko wapi? Eti mratibu, toka jana mimi nauliza hizi raha raha za Manyara Raha ziko wapi? Zipo. Zipo. Raha oye! Niwapongeze sana viongozi wote kwa kuratibu tukio hili, kwa kuweza kusimamia tawi. Kwenye hotuba ya mwanzo ya katibu, nafikiri Sala alisema yote yamefanyika haya kukiwa hakuna uongozi rasmi. Katibu, ulizungumza kwamba yote yamefanyika haya kukiwa hakuna uongozi rasmi. Basi mimi naamini wanachama wa tawi hili la Yanga Manyara Raha tutakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu tu ya kanuni na taratibu zinazoelekeza kwenye katiba yetu, lakini mna kila sababu na mna wajibu wa kuendelea kuliongoza hili tawi kwa kipindi cha mwaka mwingine. Wanachama mtakaoenda kupiga kura kuchagua viongozi, ikiwapendeza basi warudisheni watu hawa madarakani, kwa sababu wameonyesha dira ni nzuri huko mbele mnakotaka kwenda. Sheria haziruhusu kupiga piga kampeni, lakini nimechombeza tu, si ndio bwana mratibu eh? Ukiachilia mbali uzinduzi wa tawi, lingine la msingi ambalo limetuleta hapa ni mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Fountain Gate. Ndugu zangu, tupo kwenye nyakati za mwisho kabisa za kuumaliza msimu wa 24-25. Tumebakizwa na michezo minne kama sikosei. Tuna mchezo huu na Fountain Gate, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji. Msimu umefanyaje? Umeisha.